Kwambia kutokana na vitu ambavyo Manara amevizungumza, huenda muda mfupi ujao ataanza kuonyesha makucha yake ya kwamba yeye Yanga alienda kimaslahi tu, sio kwa mapenzi.
Kwa hiyo unajua siku zote hizi timu mapenzi yake yanaanza toka huko mtoto. Ina maana unapokuwa pale unasema mimi Yanga mimi Simba. Huwezi kuniambia eti leo umekuwa mtu mzima ubadilike uende kusema uende wewe ni mshabiki wa Yanga damu damu, haiwezekani. Unajua maisha ni kutafuta. Watu wanatafuta maisha. Yule bwana mdogo ni mtafutaji, tunajua ni mtu ambaye mpambe, akiwa na bosi na mipango, yeye ni mpambe wake. Ni mtu anaopanda upambe anaujua, uchawi anaujua, sababu na yeye ndo maisha yake anaishi hivyo. Kwa hiyo ina maana lazima alivyoenda kule kwa GSM kutafuta pesa. Kwa hiyo ina maana yeye talent yake ni Simba na moyo wake uko Simba, na hiyo kitu ambacho kinajulikana. Mimi kati naishi Ilala kule miaka ya nyuma na kina Alikiba na yeye mtaa chini pale Mchikichini pale tulikuwa naye tunamfahamu, ni mtu ambaye historia yake sisi tunaijua. Haji ni mtu ambaye ni Simba damu, long time ago ni Simba. Kwenda huku ni masuala tu ya maslahi, kutafuta pesa, basi ndicho tu. Lakini mbele ya safari watakuja kuja kujua nani Manara yuko wapi.
Kama akija Simba mkutane kumpokea,
Mtoto ni mtoto, kwa sababu pale katukana wengi, kashifu watu wengi, na juzi tajiri mwenyewe kasema mimi nimemsamehe. Mwenye hela zake juzi aliongea Mo, mimi nimemsamehe na sina ugomvi na Haji, sina ubaya na Haji, aliongea mwenyewe Mo juzi, kamsamehe. Kwa hiyo ina maana muda wote wakati wote akitaka kurudi pale wanaweza wakampokea. Siku zote mwanao akikutukana usimtupe, mbebe mtoto, mkumbatie kwa naye, ni mtoto wako, utafanyaje sasa? No.
mtakuwa na imani naye tena kama zamani?
Tunajua kule kaenda kutafuta mtafutaji yule, kaenda kutafuta kule pesa mtafutaji. La, Haji ni mtoto mjini, ni mhangaikaji. Tunaona watu wengi, sio Haji, tunaona kina wengi kina Mwijaku, tunaona wanapopambana leo achukua jezi ya Simba anaitupa chini. Kutafuta yote kutafuta riziki. Kwa kule kaenda mtafutaji, lakini ile damu yake moyo wake ni Simba. Tunamjua sisi vizuri toka yuko ana jina ana nini, yani tunamfahamu wakati tunaishi naye kule wapi Ilala kule chini kwa mtaa wa kina Alikiba kule. Mimi nimekaa sana ule mtaa. Ndio mimi nilipokulia mimi kule. Na nafahamu Haji, hali hawana majina wana tuko nao kule chini kule. Nafahamu, nashaelewa. Yule ni Simba long time. Kwa hiyo kule kwenda huko kama kwenda kutafuta riziki. Mwacha atafuta maisha ni riziki, lakini akirudi nyumbani bosi mwenye timu yake bosi tayari kashamsamehe. Maana akirudi anza akampokea vile vile. Ana shida na hilo.
Kwa sababu unaamini ya kwamba Manara anaweza akaja kurudi tena kuwa msemaji wa Yanga?
Wa Yanga apambane na Ali, sababu yeye ana nguvu. Ali hana nguvu. Ali bosi wake engineer, yeye bosi wake Garibu. Sasa kuna Garibu engineer anamtegemea nini Garibu? Sasa kuna nini hapo?
Eti anamuonea wivu Ali Kamwe.
Lazima muonee wivu, sababu dogo ana improve ile kazi, yuko vizuri, kadi anazidi kwenda anaizoea ile kazi. Kama vile sasa hivi unaona nili Ahmed. Ahmed kaanza kwa tabu sana, lakini sasa hivi ana iko juu, unamwona sasa hivi iko juu Ahmed, jina kubwa. Kwa hiyo ina maana yule lazima amuonee wivu, yule ile sehemu yake dogo anakaa vizuri. Anajua baadaye sasa nitakuwa sina changu. Yeye elewe kile jambo lina mwanzo na mwisho. Tafuta pesa kule kwa bosi. Bosi ushamshika hapa, ushamweka hapa. Una shida nini? Bosi uko naye hapa. Una shida yako nini? Wewe tafuta hela yako kule, matangazo yako basi. Mwache Ali naye apambane. Lakini mimi nasema Ali anaonekana ni mtu ambaye wa kukata tamaa. Yaani ili battle linavyokwenda mbele ya safari, yule dogo anaweza akaamua kitu hiki kimoja. Abaki Manara, yeye afanye nini? Amove angalie sehemu nyingine. Na huko ndiko wanapoelekea. Juzi nilimsikia engineer anamtuliza makali bwana mdogo, anambia wewe tulia, usio na shaka sababu engineer ndo kamweka yeye pale. Ina maana wewe usio na shaka, mimi niko na wewe nyuma yako, tutapambana izoezi itakavyo. Lakini udogo kama kayo ana jaziba fulani hivi, ana hasira. Kwa hiyo mimi nataka nimshauri asinyane na Haji. Haji ya mwezi, Haji ni mtu ambaye ana Mungu ampa kipaji cha maneno mengi. Kwa hiyo hata kama ukienda naye kwa sehemu kwa bosi, aingie ndani azungumze na bosi afu ndio ukamalizie. Kama bosi kapanga mtu wote 10 10 10 10 10 ulambishe. Ni sababu fitina anazijua. Kwa hiyo dogo yeye atulie, afanye kazi zake, basi amwachie Mwenyezi Mungu tu.
Manara anakuambia kwamba siku zote kabla ya mchezo hujachezwa mimi huwa naongea kimichezo kwamba tunaheshimu hao Ni wanaume. Anakuambia tunaheshimu, tunakucheza na Simba Sports Club, ni timu nzuri, kwa tuna imani ya kwamba wachezaji wetu wakiwa vizuri tutapata matokeo. Akakwambia mimi sinaga roporopo, lakini mtu unaongea roporopo kama unaenda kucheza na Simba Queen bwana, kumbe unacheza na wanaume wenzako.
Neno ni fezea, yani kamfezesha yule mtoto, kamdhalilisha yule mtoto. Yani na kweli yule mtoto alitamba, aliongea neno moja, neno gani lilitrend sana lile neno kabla ya mchezo. Sasa ile neno baadaye limegeuka limeenda kwake yeye. Kweli aliongea ile kauli dogo. Sasa Haji kuongea vile, asema anaenda kucheza kama na mwenzake wanaume yani, na maana sio Simba Queen au sio Yanga Queen. Ni kweli kamfezi dogo lazima kamtia sana, na dogo kama vile ana jaziba fulani asila, na dogo sasa akajibu naye, kajibu maneno fulani nayo sio mazuri, akamwambia wewe Yanga hatukutambui. Yanga wewe hatujui kama wewe ni uko katika kwenye sehemu gani. Dogo naye kajibu hivyo. Sasa maana hiki kitu kama viongozi wa Yanga wakina engineer wa viongozi kina Garibu waviangalie sana, sababu vinazidi kwenda, vinazidi kukua na baadaye uhasama unazidi kuwa mkubwa. Wewe jambo unaona kama dogo, lakini baadaye linazidi kuwa kubwa. Lazima aje wamtulize mapema. Bila hivyo pale patata mtafaruku mkubwa sana.
Bila hivyo aje atakuja kuwa adui wa Yanga.
Sana sana. Na yule bwana Mungu akamjalia akitoka pale wakimzingua akienda sehemu nyingine, mama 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 mama, siri zote. Yaani kukaa kwenye media kuongea siri zenu ashindwe. Wewe bwana si kutoka kwetu kwenda kule. Mo kapata tabu wewe. Babla kapata tabu. Wanachama yule marehemu nanilii mzee wetu Anspopo kapata tabu. Yaani mpaka aliongea vitu vingi ambavyo hapaswi kuviongea, lakini aliviongea kwenye media. Lakini wazee walikaa kimya, wakasema huyu bwana tumwache. Ukijibu naye anapiga. Yaani muongo. Mimi na message zako hapa, kumbe hana message zile anakupa wewe. Pressure ile leo usimfuate. Kwa hiyo ni mtu ambaye waendelee vizuri Yanga. Wakimtibua kwa mbeleni watapata tabu sana.